Kwa hiyo ndo akaniambia hivi vitu vyote vitakimbia siku hii moja, ambavyo ni mkono wa mwanadamu, ambako yeye alidanganywa nyoka awe Mungu aumbe.
Moja.
Na ukija kuangalia mwanadamu amekuwa Mungu, kwa sababu ukisoma hapa Mwanzo sura ya 3, jaribu kusoma hapo sura ya 3 tumalize katika shuhuda hii, ili ono ambalo nimeliona
Mhm. Mm. Mwanzo sura ya 3.
ya 3, sura ya 3 pale Mwanzo sura ya 3 tutasoma,
Mstari wa ngapi?
yani tusome kabisa mpaka mstari, soma mstari wa kwanza,
Mstari wa kwanza.
mstari wa 13.
13. Ehe. Ah, sawa. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Asi nenda mstari wa 24.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki mwa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima.
Aha. Kulinda ule mti wa uzima. Ina maana ilikuwepo miti mingapi?
Miwili.
Huo wamekula wakaathirika, lakini ilikuwepo mti wa uzima. Unaona sasa, ambao Mungu alishusha upanga aulinde ili Adamu asije akakumbuka ule mti wa uzima, akaja akala lile tunda tena wakaishi milele.
Ndio.
Maana kwa hiyo ndipo ninapokuambia kwamba mwanadamu akawa Mungu.
Sawa.
Akawa Mungu. Alipokuwa Mungu basi akaanza na yeye kujishughulikia kuliko kushughulikiwa na yule aliyemuumba.
Yeah. Ndio.
Akaanza utawala. Kila utajiri ule umeshachukuliwa, mwanadamu ndo anahangaikia utajiri uliochukuliwa na shetani. Kwa sababu ule utajiri ulikuwemo ndani ya mioyo yetu, ambao utajiri ndiyo Mungu.
Sawa.
Kwa sababu ukiwa na Mungu ndiyo utajiri. Chochote anachotamka ndicho kinachokuja.
Ndio.
Hata wana wa Israeli walikuwa wakishuka, mikate inashuka na samaki. Hata Elia mikate ilishuka. Hata Yesu mwenyewe alishusha mikate na samaki. Sasa utajiri mwanadamu ndiye anayehangaika nao, akawa Mungu kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo nilipomaliza kuangalia pale, wakati dunia imekuwa ukiwa,
Ndio.
haina kitu chochote,
Sawa.
mimi nilishangaa nikaona mbingu tena inafunguka ghafla nikiwa na yule malaika.
Sawa.
Ilipofunguka yule malaika akaniambia, na mwanadamu atazame, atamuona muumba akisogeza viti 24.
Sawa.
Nikatazama, nikaona malaika wamebeba viti vikubwa, wakaja wakavipanga mfumo wa duara.
Sawa. Sawa.
Walipovipanga vile viti, akaniambia, tazama mwanadamu aone inaletwa meza kuu ya hukumu. Ikaletwa Meza kuu
Mm.
ikasogezwa pale. Sasa iliposogezwa pale ile meza ikawekwa katikati.
Mm. Mhm.
Nikaja kuona wale wazee 24 ambao niliwaacha, wale wenye ndevu kubwa, wenye mabawa, wakaja wakazunguka wakakaa katika kwenye viti pale.
Yeah. Ndio.
Nikaona kiti kikubwa cha enzi kikasogezwa pale.
Mm. Sawa.
Kile kiti kikubwa ndicho cha Mungu.
Sawa.
Akaja vazi lake lote limeshikiliwa na malaika, vazi kubwa, akaja akakaa katika kwenye kile kiti.
Mm. Mhm.
Ina maana wazee 24 wako chini yake, yeye yuko juu.
Sawa.
Sasa akasema, naenda kuuliza mwanadamu ambao wamenitenda dhambi
Ndio.
na hukumu yao imetimia leo.
Mhm.
Mwanadamu yapaswa kuhukumiwa? Na mwanadamu nilimtenda dhambi gani mpaka akaniasi hivi
Mhm.
bila kumkumbuka muumba wake aliyemuumba?
Mhm.
Nikaona wazee wale 24
Ndio.
wakatoka kwa mabawa yao makali kwenye viti vyao walivyokuwa wamekaa, wakapaa mpaka juu,
Mm. Mm.
wakaenda mpaka chini ya kile kiti, wakaanguka wote,
Kiti cha enzi cha Mungu.
cha enzi cha Mungu, wakaanguka wote, wakakaa kama watu waliozimia.
Mm. Mm. Mm.
Muda kidogo wakatoka, wakapaa, wakarudi kwenye viti vyao, wakakaa na mabawa yao yakajifumba.
Mm.
Yakijifumba yanaonekana kama koti.
Okay. Sawa.
Sasa wakasema, Muumba hauna dhambi juu ya mwanadamu, wala hauna kosa.
Mm.
Kwa hiyo wale wana ambao yani wana viburi, kuna mwingine anakuwa anaingiliwa na hasira, unaona, akitoka kanisani hakuna kuongea vizuri kwenye familia yake,
Mm. Mm.
ila mambo ya kanisani akiwa mule ni malaika mzuri mtakatifu,
Mm. Sawa.
ila anapotoka kanisani akarudi kwenye familia anakaa kwa buguzi buguzi, mara anabuguzi watoto, mara anabuguzi haya.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Kuna mwingine anatimiza yote ya kanisani, fungu la 10, kuomba, anafunga, lakini jirani akimchokonoa anawahi kuchukia na hawezi kusamea haraka haraka.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Yaani hapo nakuletea watu wale wa upanga ambao wataenda mbinguni, wanaenda ila kwa sababu ya nini?
Sawa.
Watapitia upanga, na upanga ni interview.
Sawa.
Kwa sababu ule upanga wa mnyama ina maana kile kikosi kitakapo, yani shetani atakapofunguliwa kwenye mnyororo, anapokuja anakuja na upanga.
Mm. Mm. Mm.
Hapo Yesu atakuwa ameshanyakua watu wake na kuondoka, ambao ndiyo mke wa Yesu.
Sawa. Mm.
Hapo Yesu wale watu anaenda kuwafanyia sherehe miaka 7.
Sawa.
Kwa hiyo hawa ambao wakati ananyakua Yesu anaondoka, na shetani huko amefunguliwa katika kwenye mnyororo.
Mm. Mm.
Soma hapo Ufunuo sura ya 20.
Ufunuo
Sura ya 20.
sura ya Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari.
Wa Yohana kuanzia mstari wa kwanza.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, Akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hawa siku, yani kuna watachelewa kwa sababu ya unyakuo.
Sawa.
Walio na viburi ambao wanatoka hapa kanisani wakirudi katika kwenye majumba yao hawajui kwamba wana ibada ya Mungu. Yaani wanasahau kuwa na ibada ya nani?
Ya Mungu.
Ibada ya Mungu ndani ya moyo, ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu inabidi isikate.
Sawa.
Unapokuwa umekaa, unatakiwa kukaa kwa kutafakari maneno yaliyofundishwa kanisani.
Sawa.
Ndio maana wakaleta Biblia ambao ndilo neno. Na Yesu anasema, na neno langu likae ndani mwenu kwa wingi. Unapokaa alafu unakuwa na msamaha mkubwa. Kuna watu hawana msamaha, alafu wako kanisani.
Ndio. Sawa.
Kuna watu wanasenkenya wachungaji, lakini wako kanisani. Kuna watu wanakaa kwa kuhukumu wenzao. Hicho ndicho kibanzi na boriti. Yesu anasema iangalie kwanza boriti iliyomo ndani ya jicho lako. Kwa hao wanatimiza yote, ni makuhani wa kanisa. Unaona, wanakaa katika kwenye hekalu la Mungu, lakini wakimaliza ibada wanakaa kwa kujadili maisha ya watu.
Ndio. Sawa.
Kuna mwingine aliokoka lakini akawa ameruhusu lile pepo. Kuna wachungaji wamepewa kuhukumu roho zilizomo ndani ya mioyo ya watu. Wachungaji wamepewa kuhukumu nini? Roho zilizomo ndani ya mioyo ya watu.
Roho watu.
Yaani ndio kazi waliopewa, ndio walionayo, kuhukumu roho zilizomo ndani ya mioyo ya watu, ambao roho hizo ni roho chafu,
Sawa.
ni roho chafu.
Chao.
Yani roho chafu.
Sawa.
Twende pale Wakorinto sura ya 6. Yani hapo tuko katika kwenye wale walio katwa vichwa kwa kujeruhiwa, alafu wakabadilika kuvikwa mwili wa mbinguni na kubadilika kuvikwa vazi na kupelekwa wapi? Mbinguni.
Kwa shida.
Kwa shida.
Tabu. Ndio wale mapanga.
Walikataa kufunga, walikataa kusamehe, walikataa kuwa wapole kama nyoka, lakini wataupitia huo upanga, na ukiushinda unaenda jehanamu ya moto.
Sawa. Umeenda na maji.
Kwa sababu ule upanga ni mkali, hatujaufikia pale.
Wakorintho wangapi?
Wakorinto wa kwanza sura ya 6
Mstari.
kwanza mstari wa kwanza.
Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukaa hukumuni zilizo ndogo? Narudia kidogo. Hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika?
Yeah.
Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa.
Hapa
Mm.
hukumu inayohukumiwa hapa duniani
Mm.
inatakiwa kanisa ndilo lihukumu.
Mhm.
Hata kipindi cha Samueli ndio aliyekuwa mhukumu.
Mm.
Alipompaka mafuta Sauli, akabugi step, akaletwa Daudi, akawa mfalme wa kuhukumu.
Mm. Sawa.
Na kipindi cha Yesu anakuja kuhukumiwa, alipelekwa katika kwenye mabaraza ya makuhani na ya wazee.
Mhm. Mm.
Dini ndiyo ilikuwa ina hukumu tangia kipindi hicho.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama dini ilikuwa na hukumu, huyo ndiyo Mungu aliyekuwa anashirikiana na watumishi wake kwa kuhukumu.
Mhm.
Lakini kwa kuwa Torati imepotoshwa na Torati ikakunjwa kunjwa, ndio maana hapa unaambiwa kwamba wewe mtu uliookoka hautakiwi kupelekana na mtu yoyote.
Mm.
Yesu aliikataa.
Kupelekana wapi?
Kama mtu amekuibia simu,
Mm.
hautakiwi kumpeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Au mahakamani?
Hapana.
Mm.
Hautakiwi kumsikia hasira.
Mm.
Unatakiwa kukiona ni kitu cha kawaida.
Mm. Sawa.
Amekuibia kile kitu,
Mm.
hautakiwi kumshtaki.
Sawa.
Kama ni mtu wa kanisa humo,
Mm.
mnabidi kuangalia ili pepo ambalo limemshika mpaka anakuja kuiba,
Mm.
inabidi mchungaji aamurishe kamati ya kiroho iliye na kufunga.
Mm.
Mtu huyo anabidi kuitwa aombewe, lile pepo la udokozi la wizi limtoke.
Sawa.
Ndiyo mtahukumu malaika.
Sawa.
Ndio maana mchungaji akiwa madhabahuni anabidi kutaja kwamba ninakuhukumu wewe pepo la uzinzi kwa jina la Yesu.
Mm. Mm. Mhm.
Ni anahukumu pepo la uzinzi.
Sawa.
Ninakuhukumu pepo la wizi, la utapeli. Akishasema hivyo utasikia pepo linaanza kurukaruka hapo.
Mm.
Tunaungua, unatuunguza. Pepo la uzinzi, pepo la wizi, pepo la uongo, pepo la hasira.
Mm.
Yani vyote hivyo ni nini?
Mm.
Ndiyo anasema amjui watakatifu watahukumu malaika. Malaika ni wale waliomwasi nani?
Mm.
Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo wewe uliyemkiri Yesu Kristo hautakiwi kushindana na watu ambao hawajaokoka.
Sawa.
Hautakiwi kuchangamana na watu katika kwenye mabaraza yao ambao hawajamjua Mungu.
Sawa.
Unatakiwa wewe kukaa kusikiliza Mungu anakuambia nini.
Sawa.
Ndipo Yesu aliposema kwamba akupigaye kovu la shavu mgeuzie upande mwingine, akunyang'anyaye shati mwachie na joo. Kama una uwezo, mtu amekuibia simu, una uwezo kumwangalia.
Mm.
Huyu aliangalia simu yangu kwa kuitamani, hawa ameniibia kitu changu kwa kuitamani, wenda akuwa nacho.
Mhm. Mm. Ndio.
Una uwezo wa kumuombea, alafu akakamata kile kitu akampa.
Mhm.
Tena kwa roho hii moja, sio kumpeleka kwenye mabaraza ya watu wakampiga wakamuua.
Moja.
Siku anapompiga wakamuua, hiyo damu yake takulilia na mbinguni hautaenda.
Mhm.
Makuhani ambao ni wachungaji wamepewa mamlaka ya kulia mbele ya Mungu ili waondoe dhambi duniani, ili kusudi haya mapepo wachafu ambao wamesababisha dunia hii ikamkosa Mungu, ikashindwa kumjua Mungu, wakamtukuza shetani bila kujua,
Mm. Mm.
bila maombi. Unaona wachungaji, wachungaji, unapoona mchungaji mbinguni, katika mchungaji anahesabikaje mbinguni?
Mm. Aha.
Unapoletwa hapa kama hapa Kakora, unaweza ukapewa wewe kuwa mkuu wa mkoa huu hapa Kakora, au kulingana na pawa yako ulionayo unaweza ukafanywa kuwa mkuu wa wilaya
Mm. Mhm. Mm. Mm.
hapa Kakora kwa ajili ya kufanyaje?
Mm.
Ya hukumu. Yaani wewe unakuwa umefanywa kuwa jaji au hakimu.
Sawa.
Kuna majaji wa kimungu, kuna majaji wa kishetani, kuna mahakimu wa kimungu, kuna mahakimu wa kishetani.
Ndio.
Kwa hiyo unapoletwa hapa, wewe umekuja kuhukumu zile roho chafu ambazo malaika waliomuasi Mungu, ambao ndio majini. Yaani unaposikia majini ni malaika waliomuasi Mungu, ambao walikuwa ni malaika waliokuwa wanaongozwa na shetani Lucifer,
Mm. Mm.
ambaye alipigwa na vikosi vyake akashusha navyo. Kwa hiyo vikosi vyote ni majini. Hao majini, hakuna jini lolote ambalo ni lizuri juu ya mwanadamu.
Mm.
Wote ni takataka ambao anaweza akasababisha leo mauti kwako, akamuua mtoto wako, au akakuchinja wewe, au akaua mke wako.
Mm. Mm.
Hakuna jini lililo lizuri, hakuna jini lililo lizuri hata siku hii.
Mm.
Kwa hiyo mchungaji amepewa kuhukumu hayo ambayo yamejaa kwenye mioyo ya watu. Shabaha ya kukusanya watu ili kuwatoa katika kwenye majumba yao waje kanisani, ili waje wafanyie check up ndani ya mioyo yao, ili kama yumo pepo mchafu aondolewe.
Mm.
Ndipo Yesu anaposema, ninawaambia kinyonge na kidhaifu hakitaingia mbinguni, na mtu yoyote ambaye anaishi na pepo ndani mwake hataingia mbinguni.
Mm.
Ndio maana tunawaambia kwamba kama unaona mtu una kichaa, mtu ambaye ni kichaa, leta hapa kanisani. Sisi tumepewa neema hiyo, unaona, tumuombee tuondoe kile kichaa.
Mm. Mm. Mm.
Utaleta umemfunga mikono, utafunga miguu, lakini akifika hapa ataombewa mpaka anarudishwa ufahamu wake. Tunazihukumu yale majini yaliyomo ndani ya moyo wake, maana hayo majini anatupiwa.
Yeah.
Kama mchawi anabidi auwe mtoto wake au auwe mume wake au auwe yani mtu ambao ni wa thamani kwake, ili apewe majini yenye nguvu.
Mm.
Waganga wa kienyeji wanabidi wafanye matambikio kwa kufanya kafara, kuchinja mbuzi, kuchinja kondoo, kila kitu au nini, waambatanishe yale madhabahu na kumtoa ndugu yake ili apate uganga.
Mm.
Uganga wenyewe ni majini,
Mm.
ndio pepo mchafu. Sasa wale watu wanaokuja kanisani wanakuja kwa kuondolewa zile roho.
Mm.
Mchungaji anabidi kushirikiana na kanisa, kamati yote ya kanisa, kwa ajili ya maombi na moto ulio mkali na kumpendezea Mungu, ili yoyote atakayekuja kanisani ahakikishe roho zile zinahukumiwa.
Mm. Sawa.
Sio kupandisha roho. Watu wamepandisha roho. Watu walio wengi wanasikiliza, wanajua kwamba Yesu alileta lugha mpya alipowaambia Marko 16, basi enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio.
Amina.
Kwa jina langu atatoa pepo, kwa jina langu atasema kwa lugha mpya. Sasa waliposikia lile neno wakajua kwamba lugha mpya ni kunena karamabashaka, hiyo ni kupandisha pepo, na mganga anapandisha hilo pepo lenyewe hilo hilo. Wachungaji hivyo vitu vya kunena wanabidi waviachane navyo, wabaki kufunga na kulilia kanisa kwa kutubu, kuomba rehema juu ya watu ambao bado hawajapata kujua Mungu, kuombea kanisa na kufunga na kuomba na kukesha kunasababisha kuleta nguvu ya Roho Mtakatifu ambao ni moto, ili wale wanaokuja na tabia za namna hiyo ili ziondolewe.
Mm. Mm.
Lakini kama kanisa liko katika hali hiyo, na kuambia wengine wataingia mbinguni kwa ajili ya upanga.
Mm.
Kwa hiyo sasa tulikuwa tumefika pale kwa watu ambao wako watakaoingia mbinguni bila kupitia upanga.
Sawa. Sawa.
Ndio tukasoma pale Ufunuo sura ya 20.
Mm.
Yule huyu shetani ambaye ndiye Ibilisi aliyedanganya ulimwengu huu yuko kwenye minyororo.
Ndio. Sawa.
Na kipindi kile kabla Yesu hajaja, hajafungwa kwenye mnyororo.
Mm.
Yani hata hii tunayoifanya au kuhubiri, hakuna mtu yote ambaye anaweza kuhubiri.
Itakuwa hamna.
Tangia huko nyuma manabii na mitume wengi aliwaua sana.
Sawa.
Hata Yesu mwenyewe unaona jinsi alivyomfanya.
Mm.
Hata mitume wake wote aliwaua kwa kupoteza ushahidi, ushuhuda.
Mm, ushuhuda ya.
Ili kusudi watu wasijue neno la Kristo.
Sawa.
Ila na Yesu kwa kuwa alimwapia na kumwambia mambo yote yatapita, lakini neno langu halitapita hata kamwe.
Mm. Mm. Litabaki.
Hata malango ya kuzimu hayataliweza. Yaani yeye malango yake, nguvu zake na majeshi yake hataliweza neno lake.
Mm. Mm.
Neno lake Yesu hili linaona limekuja, yani limekuja hata watu hawana habari.
Mm.
Watu wanapelekwa na Mungu, Mungu anaenda kuwasimika, kuwafanya kuwa mitume, hawana habari.
Yeah.
Kuna watu wengine walishafundishwa kwamba hakuna mtume wala nabii atakayetokezea tena.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini mimi ninavyokuambia kwamba kila ukicha Mungu anatoa watenda kazi.
Sawa.
Ila wale wanaotolewa kuja kufanya kazi, unaona, wanapokuja hapa, lile jeshi la shetani ambao ndio malaika ambao tulikuwa tukiongelea hayo majini, ndio wanaosababisha kuwanyang'anya watu zile talanta.
Mm. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo yani Yesu anatoa talanta, unaona, anawapa.
Mm. Mm.
Na hiyo talanta anataka izae.
Ndio.
Lakini anapokuja shetani anatumia mbinu ya kumnyang'anya mchungaji talanta, anabaki bure. Alikuwa akifunga, au wengine unakuta wanaingiziwa roho za tamaa za mali, wengine wanatamani vibinti vya umo kanisani, wanashtukia ameshakibebesha mimba.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, yani shetani ana mbinu nyingi.
Ndio.
Lakini sasa hao ambao wanaingizwa tamaa, wachungaji wanatenda dhambi, wasiogope.
Yeah. Ndio.
Kilichopo ni kutubu na kumrudia Mungu.
Amina.
Kwa sababu ukiangalia hata Mfalme Sulemani alipoona ameenda kinyume na Mungu, aliwahi kutubu mapema.
Mm. Mapema. Mm.
Usije ukafa na hiyo dhambi kutoka humu duniani. Unapokufa na hiyo dhambi, shetani kitabu chake kinaandika,
Mm. Mm.
na Mungu kitabu chake kinafanyaje? Kinaandika. Hata kama ulifanya miujiza ya namna gani, ukawa umekosea pointi kidogo,
Tubu.
tubu alafu urudi kukifanya. Yaani unajua watu hawajui maana ya kutubu.
Mm.
Kwa mfano, ulikuwa wewe una kiburi kanisani, mchungaji umheshimu, viongozi na kamati zote za kanisa au waheshimu, na wewe ni kiongozi wa mule, na tabia hiyo unayo ya kujiinua na kujifanya mrembo sana kanisani.
Yeah. Mm. Kujifanya mrembo sana. Eh.
Sasa unapokumbuka kutubu, unatakiwa uvue ule urembo, uvue ule usamani wako ulionao na lugha yako.
Mm. Sawa. Mm.
Kuna watu wengine watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya lugha.
Mm. Mm.
Kuna lugha ya mnyama.
Sawa.
Kiswahili, yani Kiswahili cha ubongo ni kingi sana.
Mm.
Ujanja ujanja wa Kiswahili.
Eh.
Takiwa ukiwa umeokoka, rudi kwenye Kiswahili chako cha kawaida ambacho kinapendezwa na Roho Mtakatifu.
Sio cha kulainisha maneno.
Kile cha usharubaru ule unabidi kuuacha.
Sio cha kulainisha maneno.
Alafu na mavazi.
Eh.
Kuna wengine unakuta ni muombaji.
Mm.
Anafika kabisa kwenye meki, anakamata meki walio na vyombo makanisa yao.
Mm. Sawa.
Mimi sina. Lakini akikamata anaanza kwamba piga pepo ambayo yuko katika kwenye hanga, katika kwenye fahari ya ufalme wa pepo fulani, kama ni Albadili, au tupige kwenye utawala wa fahari saba, kwenye utawala wa Sadiki, au tupige katika kwenye utawala wa baharini, Tumfyatue huyo nyoka anayezongazonga baharini.
Mm. Ah. Mm. Mm.
Unaona sasa?
Eh.
Lakini ukiangalia suruali alilovaa.
Mm.
Siku moja nikawa nimelala hapa hapa Kakora hapa.
Mm. Sawa.
Mungu, nikasikia sauti ya kama ya mtu, lakini ilikuwa ni ya malaika.
Sawa. Sawa.
Akasema amuka. Nikaamuka.
Mhm.
Nilipoamuka akasema simama, nikasimama. Akasema nenda ukachukue ile Biblia.
Mm.
Nikaenda nikaichukua. Akasema hiyo Biblia uifungue. Nikasema uifungue, ukishaifungua halafu ukamate uweke wapi?
Mm. Mm.
Hapo kwenye kichwa.
Mm.
Basi nikaifungua. Nilipomaliza kuifungua nikakamata nikaiweka pale hapo ambako nilikuwa nasikia kuna nywele zinakimbia, zinasisimuka sana.
Mm. Unasisimuka. Mm.
Basi nikaweka ile Biblia. Nilipoweka, lakini huyo aliyekuwa akiniambia amesimama karibu na mimi.
Sawa.
Ninaona miguu huku kwa juu simuoni, ila naona ni mwanaume.
Mm.
Basi unaona hapa
Ah, hiyo rangi nyeusi.
hapa, unaona
Eh. Eh. Aha.
niliweka hivi, nilifungua hivi, nikaweka hivi hapa ambako karibu pako panasisimuka kama alivyonielekeza.
Mm. Kama alivyokuelekeza.
Nikakaa nimeweka hivi.
Mm.
Nilipokuwa nimeweka hivi, akaniambia toa, nikatoa. Kuja kuangalia, akasema fumba, nikafunga. Akaniambia ndivyo miziki ya wasanii ni uchafu, sigara ni uchafu,
Mm. Sawa. Mhm.
mapafyumu haya yote ni uchafu, mafuta haya yanayonukia vibaya vibaya kama mapafyumu ni uchafu,
Mm. Sawa.
mapombe unayasikia harufu zao ni uchafu. Ndivyo uliogandamana ndani ya mioyo yao.
Okay.
Nikainama, nikapiga magoti, nikaanza kulia.
Ndio.
Kuja kuinua hivi kichwa, sikumuona tena.
Mhm.
Tangia hapo mpaka Wasafi kichwa changu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uadui ukawa mkubwa kwangu. Sitaki hata mtu nisikie, yani kunipigia sijui yani miziki yoyote sijui, hata kanisani nawaambia.
Mm.
Kama umekuja kusali hapa, nenda karudi nyumbani. Ukirudi nyumbani nikusikilize unapiga muziki wa ambao ni nyimbo angalau ni tenzi ya rohoni,
Mm.
au ni wimbo wa mwimbaji wa kiroho wa kimungu.
Mm.
Lakini hivi vya wasanii sijui vitu gani ni uchafu. Hata popote msanii popote alipo, hata akatae, lakini anaenda kukutana nacho.
Mm.
Kuliko yani, nakwambia hivi, Mungu pale ambako malaika ambako huyu ninaye bado ninauliza,
Mm.
unanipata?
Nakupata.
Alikuja tena wakati wa siku karibu 7.
Mm.
Hapo nilikuwa katika naenda kumalizia mifungo yangu hapa hapa Kakora, unaona?
Ah. Mm.
Akaja kunitokezea, nimeinama, akanipiga hapa kwenye kichwa changu, nikainuka. Nilipoinuka akaanza kuniambia,
Mm.
akasema mwanadamu
Mm.
ameumbwa kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Mhm.
Akasema weka mkono wako hapa, nikauweka.
Mm.
Akasema leta mkono mwingine uweke hapa, nikauweka kwenye maziwa hapa.
Mm. Mm.
Akasema sikiliza nikwambie. Nikasema. Akasema kwamba unamjua Muumba? Nikasema Nikasikia hapa pote kama kuna Yani kama kuna sauti kubwa iliyolipukia hapa na hapa.
Mm. Mhm.
Akasema hizi ni ndizo spika. Ina maana akaniambia weka mkono wako hivi, nikaweka hapa kwenye nafsi hii. Nafsi hii hapa, hii nafsi inachotewa na moyo, kinaingia kwenye moyo, kinashuka kwenye nafsi. Hapa kwenye nafsi hapa, hii nafsi haipendagi shida, inapendaga nyimbo, ni kinanda.
Mhm.
Ndio utunzi wote wa kutunga uimbaji wa nyimbo unatoka hapa kwenye nafsi.
Sawa.
Moyo ukipokea taarifa ya kwamba kuna msiba au hasara, moyo unahuzunika. Moyo ukishahuzunika, ile nafsi ambayo inachota vinavyotoka kwenye moyo humu vinaingia kwenye nafsi humu, nafsi inaanza kilio, inakosa amani. Nafsi ikikosa kilio, tegemea kuna ugonjwa unaweza ukatoka,
Okay.
iza maumivu ya kichwa au mgongo kuuma au tumbo au miguu.
Mm.
Nafsi imekoswa nini? Amani.
Ndio.
Nafsi hii imeumbwa ni kinanda cha muziki.
Okay.
Kwa hiyo muziki Mungu aliweka hapa. Yaani hapo nagonga muziki wowote hapa, una uwezo wa kuimba.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alijiumbia chombo chake cha kumuimbia.
Mm.
Halafu kile chombo kinaenda kuchukuliwa na kuzimu kwa shetani.
Mm.
Mtu anaimba vitu vya mapenzi, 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 sijui Rihanna, sijui nani, sijui nani, sijui nani, sijui nani, sijui binti gani, sijui nani. Yaani mapenzi, na dunia inafurahi.
Mm.
Lakini Mungu aliumba chombo hiki kikampe utukufu, kikampe utukufu.
Ndio.
Yaani ukaimbe kwa kumtukuza nani?
Yeye Mungu.
Yeye Mungu.
Mm.
Lakini kikachukuliwa na shetani, kikaimba upumbavu wa nani? Wa shetani.
Mm.
Na ukija kuangalia nyimbo wanazozipenda duniani, na watu wakubwa wenye mvu na wenye vitambi wanapenda kusikiliza vitu vya mapenzi.
Ndio, ndio.
Kumbe mapenzi ni pale ambako Yesu anakataza uzinzi.
Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa wanahamasisha wale wanaoimba, waimbaji, wasanii, wanahamasisha ili watu wawe na kiu ya uzinzi. Ni kitu ambacho kinapandwa hata kwa mtoto. Mtoto unaweza ukakuta mtu ni mwimbaji ameimba kitu ambacho akitakiwa hata mtoto akitamke, lakini njiani unakuta mtoto anakitamka barabarani.
Mm.